Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Sisi ni Wazalendo. Mtazamaji, leo hii kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo kinakwenda kuangalia tukio kubwa la mapokezi ya ndege yetu ya 9 kati ya 11 ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan imeweza kuzinunua. Moja kati ya ndege ambayo imewasili hivi karibuni kutoka nchini Canada. Ndege hii mtazamaji, inakuja kuongeza chachu ya ukuaji wa uchumi katika taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala, Mzalendo. Nipo katika uwanja wa ndege hapa kukuletea tukio zima la mapokezi ya ndege hii ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba kazi inaendelea.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo.
Naam, mtazamaji, sasa tumerejea tuweze kuanza rasmi kipindi chetu cha Sisi ni Wazalendo. Leo tunaangalia chuma hiki ambacho mtazamaji kimeweza kuwasili Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi iendelee. Bwana, karibu sana. Nakwenda kuungana na mzalendo hapa ambaye tupo naye tunashuhudia ndege hii ikiwa imepaki kabisa hapa ikikusubiri wewe Mtanzania kuweza kuja kuitumia. Baraka Ngemba, mambo vipi bwana?
Mambo salama kabisa, Beni Mwanantala, mzalendo namba moja Tanzania. Naam.
Nimekuona pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia ndege yetu ama chuma chetu hichi ambacho kimepaki hapa kikisubiria kuanza kazi rasmi.
Nimekuja kwanza, nina bashasha tele kuona serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiendeleza yale ambayo mazuri yamefanywa na watangulizi wetu hapa Tanzania.
Marhaba.
Serikali hii imetuletea kitu ambacho Watanzania tulikuwa tunatazama kwenye luninga, hivi sasa tunaishuhudia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ujio wa ndege hii kubwa kabisa ya maana kwa taifa la Tanzania, itakayotangaza utalii wa nchi yetu, itakayoendeleza wafanyabiashara wetu, itakayosaidia mambo mengi ya kiuchumi, kufufua na kuendeleza uchumi wa Tanzania. Ni jambo moja la kupongeza sana kwa serikali ya Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa tunasema kama vijana, kazi iendelee. Nafarijika sana kuona serikali inasikia vitu vingi vya wananchi. Wananchi, kumbuka Beni Mwanantala, wanahitaji maendeleo, wananchi wanahitaji elimu bora, wananchi wanahitaji uchumi imara, wananchi wanahitaji afya njema, wananchi wanahitaji miundombinu, barabara, wananchi wanahitaji vitu kama hivi unavyoviona. Ndege zinapopatikana, wananchi wanafunguliwa milango. Wafanyabiashara watatoka hapa kwenda mikoani, watalii wataingia hapa, watakwenda mikoani, na hii ndio tafsiri nzuri na njema ya kuwa na vitu vya kujitegemea kama taifa la Tanzania. Kwa hivyo pongezi pekee tu tupeleke kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa maana gani? Kwa maana ya kuiendeleza kazi, kazi iendelee, na tunaona vitu ambavyo vinaingia hivi sasa, ndege ya 9 kati ya 11 ambayo serikali imeleta katika anga Tanzania.
Kati ya 11.
Nimekaa hapa muda mchache tu nikaona anga inapendeza. Twiga anaruka, unamuona, unafurahi, unapata hamasa. Kwa ujio wa kitu kama hiki Beni, ni una maana sana kwa serikali, kwa watu wa Tanzania na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo hatuwezi tukaongea maneno mengi sana zaidi ya kusema tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na tunaiunga mkono kwa kila hali. Kazi iendelee.
Iendelee.
Naam.
Baraka, nakushukuru sana.
Asante.
Labda la mwisho tu, unawaambia nini Watanzania kwa na vijana, hasa vijana ambao wanatutizama hivi sasa kipindi hiki cha Sisi ni Wazalendo, unawaambia nini kwa kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo?
Vijana niwaambie tu kwa tuendelee kumuunga mkono. Huu ni wakati ambao tunatakiwa Watanzania tushikamane kama taifa, tuwe kitu kimoja.
Safi kabisa.
Serikali inayofanya ni mambo makubwa mazuri, lazima tuyapongeze, tuyaunge mkono kama vijana, na tusikae tu kwa kubweteka ama kutazama kwenye luninga. Ndege zimekuja, tutumie fursa sasa hii, tufunguke vijana. Biashara ziko nyingi sana kwa taifa la Tanzania. Fanya biashara kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani, ndege hipo Katavi.
Katavi kule, nenda Iringa, nenda Mbeya,
Na Tanzania imebarikiwa utajiri mwingi sana Beni, wa mbuga za wanyama mbalimbali, Saadani National Park, Tuna Serengeti, sijui tuna Selous, tuna mbuga nyingi zimetapakaa hapa Tanzania.
Tunaiangalia ndege yetu ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, ambaye ameweza kuipokea hivi karibuni, ndege ambayo imeweza kutua Tanzania, mali ya Watanzania, ikinunuliwa kwa fedha za Watanzania. Na ndio maana tunasema kazi.
Kazi endelee,
Naitwa Beni Mwanantala.
tuitangaze nchi yetu kwa mazuri, tuepuke.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza, kipindi chetu cha leo kinajikita zaidi kuangalia mapokezi ya ndege yetu mpya, ndege ya 9 kati ya 11 zilizonunuliwa na serikali yetu ya Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tukio hili limefanyika mwishoni mwa mwezi wa 7 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu JK Nyerere jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tukio hili limeongozwa na rais wetu mama wa vitendo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, unapoizungumzia Dar es Salaam basi unataja jiji la kibiashara ambalo pia ndio lango kuu la wageni wa kitaifa na kimataifa wanapoingia ndani ya nchi yetu. Jambo la kufahamu hapa, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa unaoongoza katika uchangiaji wa pato la taifa nchini. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kama inavyoelezwa na mkuu wa mkoa huu CPA Amos Makalla.
Leo tunapokea ndege, na niseme sisi mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao umekaa, ni mkoa wa kibiashara. Kwa hiyo kwetu sisi Dar es Salaam kuja kwa ndege, kuongezeka kwa ndege ni furaha, kwa sababu mkoa huu ni lango la biashara. Na kwa maana hiyo Dar es Salaam inaendelea kufanya vizuri. Hata taarifa za jana za mapato, Dar es Salaam inafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkoa huu ni lango, na hata pato la taifa ni mkoa ambao unachangia, ni wa kwanza kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo niseme sisi kwa kupokea ndege kwetu ni fursa, na ndege ni muhimu sana.
Na mara baada ya hapo, kitendo kilichofuata ni serikali kulikabidhi shirika la ndege Tanzania ATCL ndege hiyo mpya, na hapa ni katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga na katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Gabriel Migile wanasaini hati za makabidhiano ya ndege hiyo.
Naam, tukishamaliza hati hiyo ya makabidhiano tutainyanyua juu tuweze kumuonyesha Mheshimiwa Rais na viongozi katika jukwaa kuu kule.
Mtazamaji, mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege nchini Ladislaus Matindi akapata nafasi ya kutoa taarifa ya ujio wa ndege hii.
Ujio wa ndege hii unafanya idadi ya ndege za masafa mafupi kuwa 5, wakati kwa masafa ya kati na masafa ya kikanda tuna ndege 2 aina ya Airbus 220 na tunatarajia kupokea ndege 2 za aina hiyo mwezi Oktoba. Kwa upande wa safari za masafa marefu, kwa sasa tunazo ndege 2 zenye uwezo huo aina ya Boeing 787-8 Dreamliner, na utoaji wa huduma kwa mfumo huu unakipa fursa kiwanja chetu cha Dar es Salaam kuwa kitovu cha safari zetu, yani habu, ikiwa pia ni fursa ya kibiashara katika mnyororo wa thamani wa soko la usafiri wa anga.
Mhandisi Matindi amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuziagiza taasisi na wizara kuliondolea deni la urithi shirika hilo ili liweze kujiendesha kwa ufanisi.
Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, ATCL ina changamoto ambazo zinaathiri utendaji na kusababisha hasara. Baadhi ya changamoto hizo ni uwepo wa madeni yaliyorithiwa, ambapo athari yake ni kushindwa kuongeza mtandao wa safari, na athari nyingine ni kuongeza hasara katika uendeshaji kutokana na riba ambao huchukuliwa kama gharama za uendeshaji. Tunashukuru serikali kwa kuchukua hatua ya kulipa baadhi ya madeni hayo, yakiwemo madeni makubwa.
Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, shirika hili la ndege lipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho amepata nafasi ya kuzungumza mbele ya rais na wananchi hawa, ambaye yeye anasema ujio wa ndege hii kutaifanya ATCL kutoa huduma za uhakika na kuongeza masafa ya kuweza kufikia Kalemie na Lubumbashi.
Mheshimiwa Rais, safari za Kalemie na Lubumbashi kwetu ni muhimu sana, kwani zitaweza kukuza biashara kati ya Tanzania na nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo nakupongeza sana na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha ndege kuendelea kununuliwa ili kukuza biashara, utalii, kilimo, uvuvi na ufugaji.
Waziri Dr. Leonard Chamuriho amemwahidi Rais Samia kwamba wizara itaendelea kusimamia njia zote za usafiri ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali kuu katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Wizara itaendelea kusimamia kwa nguvu zote usafiri wote unaofanyika ambao tunaosimamia, ambao ni usafiri wa njia ya barabara, usafiri wa njia ya maji, usafiri wa njia ya reli, ambayo vyote unavisimamia na ambavyo unaendelea kutupatia miongozo mara kwa mara.
Mtazamaji, ndipo ukafika muda wa rais wetu mpendwa, mama wa vitendo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye anazungumza na Watanzania kuhusu mapokezi ya ndege hii.
Nishukuru kwamba leo hii tumekutana kupokea ndege yetu ya 9 kati ya 11 zilizonunuliwa na serikali yetu kuanzia awamu ya 5 hadi sasa, na tunasema kazi inaendelea. Nitumie fursa hii pia hapa mwanzoni kabisa kulishukuru bunge letu kwa kupitisha bajeti ya kununua ndege hizi. Aidha, napenda kuipongeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na bodi management na watumishi wote wa ATCL kwa kazi mnazofanya za kuimarisha shirika letu la ndege. Tumesikia hivi punde kutoka kwa mtendaji mkuu wa shirika, baada ya shirika kufufuliwa, idadi ya watu wanaosafiri kwa ndege za shirika hili imeongezeka kutoka wastani wa abiria 4,000 hadi abiria 60,000 kwa mwezi. Hii imeongeza umiliki kwa soko la ndani kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 73. Nina hakika mnaweza kufanya vizuri zaidi endapo mtaendelea kujitathmini na kuboresha maeneo kadhaa ya uendeshaji wa shirika.
Katika hatua nyingine, Rais Samia ameongeza kuwa shirika limefanikiwa kuongeza safari moja kutoka Komoro hadi 7, na mategemeo ni kwamba pindi anga litakapofunguka zaidi kutakuwa na safari nyingi zaidi kwa mataifa mengi ukilinganisha na sasa.
Tumeelezwa vile vile kuwa shirika limeongeza safari za kimataifa kutoka kituo kimoja cha Komoro hadi 7 kama alivyovitaja mtendaji mkuu, na kwamba hivi karibuni anga zikifunguliwa sawasawa, safari za kimataifa zinakwenda kuongezeka. Pamoja na kuongeza maeneo ya kuruka, shirika letu pia limeanza kufanya huduma za viwanjani na kutayarisha vyakula kwa ajili ya ndege zake, yani ground handling and in-flight catering services.
Mtazamaji, jambo ambalo limemfurahisha Rais Samia Suluhu Hassan ni kusikia kwamba katika idadi ya marubani waliotajwa 4 ni wanawake.
Jambo jingine nililolifurahia ni kusikia kuwa miongoni mwa marubani kwa idadi iliyotajwa 4 ni wanawake, nami nashuhudia hili kwa sababu wananirusha hata safari za kimataifa. Lakini faraja kwamba watatu wengine wanategemewa kujiunga hivi karibuni, na ni imani yangu kuwa wasichana wanawake zaidi watajielekeza kwenye fani hii kwa idadi ya kutosha. Kwa hatua zote hizi nasema hongereni sana ATCL.
Mtazamaji, kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2018, watu takribani bilioni 4.52 walisafiri kwa usafiri huu, na matarajio ya kidunia ni kufikia watu bilioni 20 ifikapo mwaka 2040. Na Tanzania tutachangia pakubwa katika idadi hii kama inavyoelezwa na Rais Samia.
Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2018, takriban watu bilioni 4.52 walisafiri kwa kutumia usafiri huu, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia wasafiri bilioni 20.7 ifikapo mwaka 2040. Katika ongezeko hilo na jitihada tunazochukua, Tanzania tutachangia kwa kiasi kikubwa.
Mtazamaji, Rais Samia akawakosha wakulima wa bidhaa za mboga mboga, matunda na mazao ya chakula kwamba serikali imeamua kununua ndege moja ya mizigo kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania hawa na kupata soko la uhakika nje ya nchi.
Usafiri wa anga ni muhimu katika kusafirisha bidhaa hususan zinazoharibika kwa haraka kama matunda, mboga mboga, maua, samaki, nyama na kadhalika. Na hii ndiyo sababu kama mlivyosikia, na sisi Tanzania tumeamua kununua ndege moja ya kusafirisha mizigo. Tunanunua ndege hiyo kwa sababu nchi yetu hivi sasa ni miongoni Wazalishaji wakubwa wa matunda, mboga mboga na maua, ambapo mwaka 2019 tuliuza nje mazao yenye thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 700. Na tunatarajia ikifika mwaka 2025 mazao hayo yataingizia nchi yetu dola za Kimarekani bilioni 2. Kwa hiyo swala la kuwa na ndege ya mizigo ni swala muhimu. Tunaangalia ukuaji wa uchumi, tunaanza na moja, tukikua vizuri mbele tutakuwa na nyingine moja.
Mtazamaji, tunapozungumzia kwamba kazi zinaendelea chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, hivi ndivyo tunavyomaanisha. Nipo ndani ya ndege yetu mpya kabisa ambayo imewasili hivi karibuni. Hii ni Dash 8 Q400, moja kati ya ndege ambayo ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 70 kwa wakati mmoja. Hapana shaka nchi yetu inazidi kufunguka katika usafiri wa anga, na hii ndiyo dhamira kubwa ya mama wa vitendo, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye anasema kazi iendelee. Mtazamaji, ukitupa jicho lako kushoto, tazama namna ambavyo viti vinapendeza, halafu njoo kulia, wow, mambo ni mazuri kweli kweli kwa Tanzania. Hapana shaka Tanzania nchi yetu inazidi kusonga mbele. Mimi naitwa Beni Mwanantala, mtazamaji. Sasa hebu tukapata nafasi ya kuzungumza na mwenzetu Sudi Shabani kuhusiana na ujio wa ndege hii, lakini pia na ndege nyingine ambazo zimesalia kama ndege tatu hivi kukamilisha ndege 11 ikiwemo ndege ya mizigo. Sudi Shabani Mzalendo, wananchi wanasemaje hapo Mwanza?
Bila shaka Beni Mwanantala, tumekupata vizuri kabisa kutoka hapo jijini Dar es Salaam, na niseme tu kwa watazamaji, hakika hujambo na karibu kuendelea kutazama kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Tumemtazama Beni Mwanantala akiendelea kuonesha nia ya serikali, hasa kupokelewa kwa ndege mpya kabisa mali ya serikali ya Tanzania, ndege ya Bombardier ambayo sasa bila shaka muda si mrefu na kwenda kuanza kufanya kazi. Mtazamaji, mimi pita pita za Sisi ni Wazalendo kuendelea kutazama makubwa ambayo yanafanywa na serikali kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niko wilayani Bunda, moja ya wilaya zilizopo katika mkoa wa Mara, na hapa tunakwenda kuzungumza na Watanzania, wao wanasemaje juu ya maendeleo makubwa katika sekta ya usafirishaji wa anga, hususan tukishuhudia ujio wa ndege hii na kutimiza kuwa ndege 9 kati ya 11 ambazo awali ziliagizwa na serikali ya awamu ya 5, na leo serikali ya awamu ya 6 kazi inaendelea. Karibu.
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Na mtazamaji, nimekujuza kwamba tunakwenda kuzungumza na Watanzania, wao wana maoni gani juu ya kupokelewa kwa ndege hii, lakini pia leo hapa nakwenda kuzungumza na mbunge wa Butiama Jumanne Sagini, na ujue tu kwamba wabunge wamekuwa wakishiriki vikao mbalimbali bungeni huko kutoa maamuzi, lakini pia kushauri na mambo mengine wamekuwa wakiyafanya. Sasa twende tukazungumze na mbunge, yeye ni mzalendo, na nikujuze tu mbunge wa Butiama. Butiama ni eneo ambalo lina historia ya nchi ya Tanzania, ndiko ambako alizaliwa baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Twende tukazungumze naye, naye ana maoni gani juu ya kupokelewa kwa ndege hii na nia ya serikali ya kuboresha usafiri wa anga. Naitwa Sudi Shabani Mzalendo.
Kwanza tunashukuru sana kwamba watu wengi walianza kuwa na wasiwasi kwamba aliwaagiza hizi ndege Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayupo tena. Je, zile ndege ambazo zilibaki hazijanunuliwa, je, zitakuja zote? Lakini tunafarijika kwamba awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza ndani ya miezi yake 6 kuingiza ndege moja na sasa zinabaki mbili kama ulivyosema. Kwetu sisi ambao tulikuwa tunatamani kuona sekta ya anga ikifanya vizuri hasa baada ya uboreshaji wa viwanja mbalimbali vya ndege. Maana wakati ule ilikuwa tuboresha uwanja wa Dar es Salaam, umeboresha uwanja wa Mwanza, umejengwa uwanja wa Mbeya, wameimarisha uwanja wa Kia Kilimanjaro na viwanja vidogo vya mikoa Tabora ukienda Bukoba, ukienda Songea, Mtwara, viwanja hivi vyote vimekuwepo, lakini hatuna national carrier, yani ndege yenye jina la Tanzania. Baadaye kunaona sekta binafsi. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanywa na awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli Kwa kweli kinaungwa mkono na kila Mtanzania, na unaona raha unaingia kwenye ndege yenye chata ya Air Tanzania, unaona inavutia. Sasa jambo moja ambalo linatia moyo ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amesaidia kuendeleza ile ya kazi iendelee kwa matendo, ndege imeingia.
Naam.
Bila shaka Watanzania wataendelea kuzitumia ndege hizi kwa mustakabali wa shughuli zao za kijamii, lakini pia na za kibiashara.
Mheshimiwa mbunge, Mtanzania au mwananchi wa jimbo la Butiama pengine angetaka kufahamu nini faida ambazo zinaweza zikapatikana tunapozungumzia usafiri wa ndege na Butiama.
Hayo ni maswali ambayo pia yaliulizwa wakati wa kampeni. Baadhi ya wapinzani wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanahoji maswali kama hayo, kwamba hivi hizi ndege zina faida gani kwa mwananchi wa kijijini, kama vile wameapiza kwamba mwananchi wa kijijini hastahili kuzitumia ndege hizi.
Naam.
Tumeshaona umuhimu wa usafiri wa anga kama njia mojawapo ya kuharakisha maendeleo kwenye upande wa kufanya biashara, lakini pia kwenye mambo ya huduma za kijamii. Nilitoa mfano, of course ulimhusu mmoja wa viongozi wa vyama rafiki ambaye aliwahi kuponda ndege hizi, lakini kuna wakati aliugua, alipata dharura yenye kuhitaji matibabu ya hospitali kubwa ya Muhimbili, alitumia usafiri huu huu kumharakisha Muhimbili. Ni mara ngapi baadhi ya wagonjwa kutoka mazingira yetu wanalazimika kusafiri kwenda kupata matibabu yaliyo kwenye mikoa mikubwa kama vile Dar es Salaam. Wa aina hii bila shaka kuna aina ya usafiri anaambiwa asipande basi au apande ambulance, lakini kwa aina ya barabara ni bora atumie nini? Ndege. Sasa kama ndege isingekuwepo na tunahitaji tumharakishe kwa ajili ya matibabu, hivi huyu mwananchi tungeweza kumpoteza? Kwa hiyo japo haiwezi kuwa ya mara moja moja kwa moja kwamba haitokei mara nyingi, kwa sababu ndege haitui Butiama anyway, inatua Mwanza, watu wanatoka mkoa wa Mara Butiama wanakwenda wanasubiri Mwanza pale, wanapanda wanakwenda zao. Lakini wapo wananchi wa Butiama pia wanasafiri nje ya nchi. Na nikwambie pia tunasema hizi ndege mbali ya kupa faida ya moja kwa moja kama ambavyo kwenye kiwanda unaingiza, unatengeneza unga, unauza kwa faida, wakati mwingine hiyo unazo usione haraka kwenye ndege, lakini uwepo wa ndege utasaidia mambo mengine ya kiuchumi kwenda, hata kama upate faida moja kwa moja.
Naam. Tunasikia kuna neema imepatikana hapa mkoani Mara. Kuna fedha zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya kuboresha uwanja wa ndege wa Musoma hapo. Pengine tupitishe kidogo hatua hii unaitazamaje kama mbunge na mwakilishi wa wananchi kutoka jimbo la Butiama?
Kwa kweli kwetu sisi watu wa Mara, tukizingatia ndio mkoa na ndio mji alitokea baba wa taifa, tulikuwa tunasononeka sana kwamba hatuna uwanja wa ndege makao makuu ya mkoa wa Mara. Hatuwaonei wivu wenye viwanja vya ndege, lakini tulidhani nasi tunastahili kuwa na uwanja wa ndege.
Naam.
Najua unajua upo, ni uwanja mdogo kwa maana ya eneo la kurukia ndege, lakini ni uwanja ambao ilikuwa wakati ndege ikitaka kuruka, si wewe unaona watu wanaitazama ndege wanapunga mikono kwa abiria ya kuaga.
Ishara ya kuaga. Naam.
Huu uwanja wa Musoma ulikuwa huwezi kuaga hivyo.
Sawa sawa.
Ndio uwanja pekee ambao ilikuwa ukitaka kuaga unageuka, unaipa ndege mgongo kwa sababu ya vumbi linalotimka pale.
Vumbi. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hiki kitendo ambacho kimefanyika kimefanywa na serikali ya awamu ya 5 na inaendelezwa na awamu ya 6 kwa kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati na kuongeza urefu wa uwanja, tunakishukuru na kupongeza kweli, na tunaona kwa kweli tumepewa haki tunayostahili watu wa mkoa wa Mara.
Ndio. Unampa ujumbe gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli sisi tumtie moyo kwamba rais ameendeleza mambo mema yaliyoanzishwa na mtangulizi wake walioshiriki kwa pamoja kutafuta kura kwa Watanzania, ameendeleza vizuri sana. Na kwa kauli mbiu yake, slogan yake kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee, tunashuhudia kwa macho kwamba kazi inaendelea.
Kazi iendelee. Naam. Inaendelea.
Lakini kinachofariji zaidi, hata yale ambayo yalikuwa hajaanza wakati wa marehemu Magufuli, mama kayaanzisha na anaendeleza. Unafahamu kwa mfano, mpaka Mheshimiwa Magufuli anaondoka tulikuwa tujaanza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa huo uwanja wa Musoma, ukarabati wake. Sasa ukarabati unaendelea, kandarasi yuko site. Lakini tumeshuhudia akisaini, akisimamia, akishuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa ujenzi wa Standard Gauge Railway pale Mwanza.
Haya yamefanywa na mama na yanaendelea kufanywa mengine makubwa zaidi. Tumeona ma flyover ya Dar es Salaam yanaendelea, lakini tumeona ndege imekuja. Angeweza kusema bwana, huu mradi wa na tija, siendelee kuleta ndege, lakini anasema ndege ile imekuja na ametuahidi nyingine mbili zilizopo bado zitakuja.
Bila shaka ulikuwa ni wakati mwanana, mtazamaji, umeweza kumsikia mbunge wa Butiama huyu ambaye ni Jumanne Sagini ameweza kudadavua namna gani hatua ya serikali kuongeza ndege, kupokea ndege kati ya ndege zile 11, ambapo tu nikujuze kwamba ndege hizi ziliagizwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye amesema kazi iendelee na kwamba tunashuhudia kazi zinaendelea. Mtazamaji, tumemaliza kwa mbunge. Sasa tukasikilize maoni ya wananchi wa Tanzania wengine, nao wanasemaje katika hili. Endelea kuketi hapo hapo, kipindi hewani ni Sisi ni Wazalendo.
Sisi ni wazalendo, tusimame.
Ujio wa ndege hizi ni baraka kubwa kwa Watanzania, na ningeomba kwa kweli tuzipokee. Tumepata tenda kwenye mradi na watu ambao tunashirikiana kwenye maendeleo ya kupeleka kondoo tani 20, mbuzi, ng'ombe nje ya nchi. Unapoboresha sekta ya usafirishaji ni kwamba unafungua fursa za kurahisisha vile vitu vinavyozalishwa maeneo ya vijijini kufika katika masoko kwa muda husika. Kwa hiyo ujio wa hizi ndege mimi nauona tofauti, na utofauti wake nauona ni kwamba tunafungua fursa sasa kwa Watanzania kuweza kuuza malighafi walizonazo. Wanalima, wana mifugo, wanafanya shughuli nyingi, lakini masoko yako mbali.
Tuna uwezo sasa, hata hawa watalii ambao umesikia juzi wameingia kutoka Israeli kuja kutembelea nchi yetu, bila ndege zetu maana yake hatuwezi kufaidika. Lakini sasa kwa sababu ndege zinakuja na Mheshimiwa Rais amesema aleta ndege za mizigo na nini, tuweze kusafirisha bidhaa mbalimbali hususan kama Mwanza pale. Lakini kwa sisi mkoa wa Mara tuna kiwanja chetu cha Musoma ambacho sasa mpaka saizi mkandarasi yuko site anafanya kazi. Maana yake tutashukuru sana kwamba ndege hizi zinavyokuja, maana yake zitatua Musoma moja kwa moja.
Watanzania pia umewasikia nini walichokizungumza, na nikujuze tu mtazamaji, pia serikali imeweka fedha zaidi ya bilioni 30 kwa ajili tu ya kuboresha uwanja wa ndege wa Musoma. Hiyo nayo ni hatua ya kuhakikisha sekta ya usafirishaji wa anga inaendelea kukua na kuleta tija kwa Watanzania. Mtazamaji, nirejeshe matangazo haya kwa Beni Mwanantala ambaye naye atamaliza ungwe iliyobaki ya kipindi cha Sisi ni Wazalendo. Naitwa Sudi Shaban.
Naam, asante sana mwenzangu Sudi Shabani kutoka hapo jijini Mwanza. Tumewasikiliza wananchi namna ambavyo wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kabisa kwamba tunapokea ndege ya 9 kati ya 11 kwa ajili ya kuja kuchochea katika sekta ya anga. Kama ambavyo unashuhudia ndege yetu Saadani National Park hapa kazi tu ikiwa imepaki hapa, ni ndege aina ya Q8-400 mtazamaji, ndege ya Watanzania, mali ya Watanzania. Hapana shaka kazi inaendelea. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mwenzangu Sudi Shabani kutoka jijini Mwanza, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana, asante na bye bye mtazamaji.
Sisi ni wazalendo, tusimame, tuwe wazalendo.